Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutokea Zanzibar kimetoa taarifa kwa umma. Hii taarifa imetoka kwa mkuu wa idara ya habari na uenezi Chadema Zanzibar ambaye ni Hamadi Musa Yusufu. Lakini taarifa hii ni kanusho kuhusiana na taarifa za Bwana Saidi Issa Mohamed. Sasa nitakusomea hichi ambacho ameandika hapo. Zanzibar, taarifa kwa umma kukanusha taarifa za Bwana Saidi Issa Mohamed. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Zanzibar kimepokea kwa masikitiko na mshangao mkubwa taarifa zilizotolewa jana mbele ya vyombo vya habari na Bwana Saidi Issa Mohamed akidai kuwa amefungua kesi kwa niaba ya Chadema Zanzibar kuhusu mgawanyo wa mali za chama pamoja na kudai kuwa yeye ni kiongozi wa Chadema Zanzibar. Kutokana na hali hiyo, Chadema Zanzibar kinapenda kutoa ufafanuzi na msimamo rasmi kama ifuatavyo. Moja, kesi husika sio ya Chadema Zanzibar. Kesi hiyo ni ya Bwana Saidi Issa Mohamed binafsi pamoja na watu au makundi yanayomshawishi au kumtuma. Chadema Zanzibar hakijawahi kutoa maamuzi, ridhaa wala mamlaka yote kwa Bwana Saidi Issa Mohamed kufungua kesi hiyo kwa niaba ya chama. Mbili, Bwana Saidi Issa Mohamed si kiongozi wa ngazi yoyote ndani ya Chadema kwa sasa. Ni kweli kuwa hapo awali aliwahi kushika nafasi ya makamu mwenyekiti Chadema Zanzibar. Hata hivyo, baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu wa Chadema Taifa, kwa sasa hana nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama. Kwa mujibu wa katiba na kanuni za Chadema, yeye ni mwanachama wa kawaida asiye na mamlaka ya kuzungumza, kuamua au kuchukua hatua yoyote kwa niaba ya Chadema Zanzibar. Tatu, kauli zake hazina baraka wala uhalali wa chama. Taarifa alizotoa kwa vyombo vya habari ni maoni yake binafsi na Chadema Zanzibar kinajitenga nazo kikamilifu. Chama hakihusiki kwa namna yoyote na madai, maamuzi au hoja anazozitoa. Nne, usimamizi wa mali za Chadema unafuata katiba na taratibu halali. Masuala yote yanayohusu umiliki, usimamizi na mgawanyo wa mali za Chadema Zanzibar haushughulikiwi na vyombo halali vya chama kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu zake, na si kwa matakwa ya mtu mmoja. Okay, hushughulikiwa na vyombo halali vya chama kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu zake, na si kwa matakwa ya mtu mmoja au binafsi. Chadema Zanzibar kinawaomba wananchi, wanachama na vyombo vya habari kupuuza taarifa hizo potofu na kutambua kuwa taarifa halali za chama hutolewa kupitia viongozi na vyombo halali vya Chadema. Chama kinaendelea kusisitiza mshikamano, nidhamu ya chama na kuheshimu katiba na taratibu zake. Aidha, hakitasita kuchukua hatua za kikatiba na kisheria dhidi ya mtu au watu watakaotumia vibaya jina la chama kwa maslahi binafsi. Sasa hii ilitolewa tarehe 4 Machi 2026. Umeelewa vizuri kujibu kile ambacho kilizungumza na Saidi Issa Mohamed, na imesainiwa hapo na Hamadi Musa Yusufu, mkuu wa idara ya habari na uenezi Chadema. Sasa nitakuwekea hapa in case ulishindwa kumsikiliza Saidi Issa Mohamed alichokizungumza kwenye press yake. Nitakuwekea hapa naye pia umsikilize na hichi ambacho Chadema wamekisema. Mtazamo wako ni nini? Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Kutoka Zanzibar kwa muda mrefu. Madai haya tuliyadai ndani ya chama nikiwa makamu mwenyekiti wa chama, na hatimaye hatukufanikiwa kisawasawa, na tukaona kwa sasa njia mwafaka ni kuyaleta kwenye vyombo vya sheria vya mahakama ambavyo tutategemea tutapata haki. Katika hili ni waase wanachama wenzangu wa Chadema, wafuasi na viongozi waandamizi, huu mtindo unaofanyika na baadhi na viongozi kujaribu kutaka kupinga amri ya mahakama ni kutaka kufunika madai ya viongozi na wanachama wa Zanzibar juu ya haki ya msingi ambayo tumeipeleka katika mahakama. Kwa hivyo ni waase tuvute subra, tukae tusubiri vyombo vya sheria vichukue mkondo wake, tuone namna gani tunaweza kutoka. Na niwaambie waandishi wa habari, sisi kama viongozi wa Zanzibar hatujatangaza vita na Chadema, sababu Chadema ni chama chetu, tunakipenda.
Na ndio mara muda mrefu tumekuwa kimya, kwa sababu kwa kadri tutakavyozungumza sisi tumepeleka dai mahakamani, ni kukivua nguo chama, na bado ni chama chetu na tunakipenda na tunapigania kuona ni namna gani tunapata usawa kati ya Tanzania, Tanganyika na Zanzibar. Sio kukivunja chama wala kukigawanya chama. Ifahamike hivyo, kwa sababu kuna upotoshaji mkubwa unaoendelea kwamba hawa ni mapandikizi, hawa wametumwa, kuna vitu vingi, waheshimiwa waandishi wa habari, muda wake wa kuvizungumza kwa sababu shauri liko mahakamani haujafika. Na si tu kufika, tunaheshimu, tunajali, kwa sababu Chadema ni mtoto wetu, bado tunakipenda. Lakini kama hatukusudii mambo yanayoendelea, upotoshaji unaoendelea, kama na sisi tutachukua fursa ya kufafanua na kuzungumza, tunaweza tukafikia chama tukakifikisha katika pahala pabaya sana. Lakini ikibidi tufike pahali tujibizane hivyo kwa kudai haki yetu, sitafanya. Lakini sipendelei sana kwa sababu bado tunakipenda Chadema. Hivyo mimi sitaki nizungumze mengi na niseme mengi kwa sababu bado shauri hili liko mahakamani. Leo nimekuja kuona tu kuwasihi wanachama na wapenzi wa Chadema na viongozi, na angalau kudhihirishia umma kwamba shauri hili si la kikundi cha watu wachache tu, labda Said Issa na mwenyekiti wajumbe wa bodi ya wadhamini. Hili ni shauri ambalo linaungwa mkono na viongozi waandamizi wa Zanzibar na wanachama wa Zanzibar, toka wengine wako kwenye chama cha Chadema mpaka wengine wamehamia kwenye vyama vingine wakiwa na dukuduku hili. Kwa hivyo naona kwa sasa niishie hapo. Nakushukuruni sana. Asanteni sana. Na.